Siku ya leo ni siku maalum sana kwenye wilaya yangu. Kipekee kabisa tuna furaha sana wanawake wa wilaya ya Chunya. Siku ya leo wanawake wa wilaya ya Chunya, hususani waandalizi wetu wanawake wa mji mdogo wa Makongorosi, wameweza kuandaa siku maalum kabisa katika kusherehekea siku ya mwanamke duniani. Na siku ya leo tunapenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupatia nafasi ya kuweza kuungana na Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson. Ameweza kufika wilayani Chunya, eneo hili la Makongorosi, akiwa ni mgeni rasmi, na amealikwa kwa upendo kabisa, upendo mkubwa sana ambao wakina mama wa Chunya, wakina mama wa Makongorosi, vitongoji vyote na viunga vyake vya wilaya ya Chunya vimeendelea kumuunga mkono juhudi na jitihada mbalimbali ambazo Mheshimiwa Naibu Spika amekuwa akizifanya mahala mbalimbali katika Tanzania hii. Kipekee mwaka jana Mheshimiwa Naibu Spika alifika hapa Chunya na akaweza kuendesha harambee maalum kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya hapa Makongorosi. Kwa hiyo siku ya leo wanawake wakapenda kuendelea kuungana naye ili waweze kuja kumuonyesha mafanikio ya ile harambee na kwa kiasi gani ile harambee aliyoifanya yeye iliweza kuchangia kwa sehemu kubwa sana. Na aliweza kupitishwa kwenye kile kituo ili kuweza kuona kazi ambavyo imekwenda na imekuwa ni nzuri sana, na yote ni shughuli za serikali zikiendelea kufanyika kikamilifu kwenye wilaya ya Chunya, na kwa maana nyingine ni utekelezaji wa ilani ya chama tawala, Chama cha Mapinduzi. Basi tunamshukuru sana Naibu Spika kwa kukubali wito wetu, ameweza kufika na tumeweza kuungana naye. Lakini nipende zaidi kuwapongeza wakina mama wa Makongorosi ambao mwenyekiti wao ni Mama PM, lakini katibu ni Mheshimiwa Diwani wa Viti Maalum Sofia Mwanauta. Kwa hakika hawa wakina mama wameendelea kutuunganisha sana wanawake ambao tupo Chunya, na kwa sehemu kubwa sana wameendelea kuwa chachu ya maendeleo mazuri ya ujenzi kwenye kile kituo cha afya. Basi nipende tu kushukuru wote walioweza kuungana na sisi, wadau mbalimbali wa wilaya ya Chunya walioweza kuendelea kuchangia. Walichangia toka kule awali, lakini mpaka sasa hivi leo hii tu Mheshimiwa Naibu Spika ameweza kukabidhiwa fedha taslimu, lakini vile vile na risiti ambazo wadau wetu wa maendeleo katika wilaya hawajaweza kukaa nyuma, wameendelea kutuchangia bila kuchoka. Kwa hili ninapenda kuwashukuru sana wadau na ninaendelea kuwaomba wasituchoke, waendelee kushirikiana na serikali yao, na mimi ndo mwakilishi wa serikali katika wilaya, nitaendelea kuwa nao karibu ili tuweze kuona kwamba maendeleo katika wilaya ya Chunya hayakomi, ila Chunya itaendelea kuboreka siku hadi siku. Shukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu alituahidi atatuletea milioni 200 za kusapoti ujenzi kwenye hichi kituo cha Makongorosi, lakini vile vile alisema atatuletea milioni 200 nyingine kwa ajili ya kusapoti hospitali ya wilaya. Kwa hiyo hali ya uboreshaji wa huduma za afya katika wilaya unaendelea vizuri.